Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine karibu Mombasa kwanza, pole kwa safari, uchovu. Pengine Waislamu wa Mombasa watarajie nini kizuri zaidi kutoka kwako?
Bismillah rahman rahim. Kwanza tunamshukuru Allah aliyetufikisha salama salmin. Manake ilikuwa tangia saa 8 usiku hadi saa 4 asubuhi mzunguko, lakini alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi hatujawaletea jipya, aya za Qur'ani zile zile, hadithi zile zile, lakini naamini mgeni anakuja na amsha amsha fulani, kwa hiyo watarajia amsha amsha inshallah biidhnillah.
Katika hotuba ya Ijumaa, mada ni mambo manne ambayo yanafarakanisha familia. Tusubiri ama utatupa kionjo?
Bora waje msikitini, waje wasikize mada ya leo. Familia nyingi chanzo cha mpasuko na faraka na udugu kufa, yako mambo mengi, lakini manne ndio sababu kuu. Kwa hiyo niwaambie watazame Al Haajar TV live katika khutba ya leo, na kwa wale wenye uwezo wa kuja waje Masjid Yusuf Migadini, waje wasikie wenyewe live inshallah biidhnillah.
Ni kauli ya Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa kutoka katika uwanja huu wa ndege wa Moi kutoka katika kaunti ya Mombasa, ambapo tayari mgeni ameshawasili na wenyewe wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Wewe ukitaka kupona ungana nasi Al Haajar TV kupitia mitandao yetu ya kijamii na moja kwa moja mubashara, ili usipitwe na kongamano pamoja na hutuba ya Ijumaa. Nilikuwa wako Mohamed Atib Abdallah kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mombasa.
Hajar kuendelea, pamoja tushikaneni, Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.